Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mikidadi Waziri. Swali langu lipo pale kwenye kutakasa nia zetu hizi nafsi. Kuna mikopo ya kwenye simu ya riba hii. Umeshakopa mkopo wa riba, unajua, lakini ulikuwa unakopa kama alivyozungumza Sheikh. Sasa umepata hii tanbi, unataka kuacha, unaweka dhamira ya kuacha huu mkopo nisiende nao tena, lakini kuna deni kule unadaiwa. Sasa ile deni unatakiwa ulimalize, au ukiamua kuacha uache tu.
Kama itakuwa nimemuelewa kaka yangu hapa, anasema pale shekhe aliposema kwamba tuzungumze na nafsi zetu. Sasa hivi dunia imeendelea, tuna mikopo tunakopeshwa kwenye simu, lakini tunalipa kwa riba. Na hayo ni moja katika mambo ambayo nafsi zetu inayapenda. Ndio yale aliyotutahadharisha shekhe kwamba ukiona nafsi jambo inalipenda sana, pata wasiwasi kwamba jambo hilo litakupeleka motoni. Sasa anasema kama yeye kwa mfano mtu ana utaratibu wa kukopa kopa, analipa kwa riba kupitia simu hizi, kashakopa sasa, baada ya kusikia nasaha hizi kutoka kwa shekhe, anataka kuacha, azungumze na nafsi yake, aache na amuombe msamaha Mungu, lakini kuna kideni cha watu kule bado hajakimalizia kukilipa. Kama itakuwa nimemuelewa, kwanza akilipe, alafu aliye na Allah subhanahu wa ta'ala, na azungumze na nafsi yake kwamba asirudie tena, au kile kideni akipotezee tu azungumze na Allah, si ndio kaka waziri eh? Sheikh, nadhani itakuwa umemuelewa eh? Haya, mimi nilikuwa nafafanua tu hilo swali kwa sababu sauti yake kidogo ilikuwa chini. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mlango wa toba kwa Mungu upo wazi. Yaani Mungu anakubali toba ya mja wake wakati wowote, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Lakini sasa Mwenyezi Mungu haingilii haki za watu. Haqqullahi mabniyin ala almusamaha wa haqqu bani adama mabniyun ala almushahana. Haingii. Na ndio maana siku ya Kiyama kama umemdhulumu mtu atakusimamisha. Hata kama ulikuwa na ibada zako utajua mwenyewe. Hata kama ulikuwa na ibada zako za usiku unafanya nini, madamu una haki yake umeichukua wewe, subiri hapo. Bana nipe changu. Nini? Umesahau ulichukua tofali langu duniani. Ulichukua ardhi yangu, ulichukua uzi wangu, mrudishie mwenyewe. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai. Mtarudisha haki za watu siku ya Kiyama. Mimi siingilii kati. Mtume anasema mpaka mbuzi asiyekuwa na pembe atamrudishia kisasi yule aliyokuwa na pembe akamchoma.
La ilaha illallah.
Kuonesha kwamba lazima urudishe haki ya mtu. Huyu aliyokuwa hana pembe, huyu mbuzi si alichomwa duniani, hana pembe kaonewa. Sasa siku ya Kiyama naye atarudisha kisasi kwa yule aliyemchoma. Au ni wanyama? Je, binadamu? Jibu ni hivi. Tunarudi kwenye jibu. Kama umekopa mfano 105,000, tano ya riba. Sasa uwezi ukasema kwamba mimi hapa bana la kufanya, mimi simpi hela yake, nataka nitubie. Unataka kukimbia mzigo wako wa kulipa. Wewe mlipe hela yake. Mlipe hela yake hii 100,000, toa hii ya riba kama una uwezo. Mlipe hela yake 100,000. Hii ya riba unaona hii ndio ilikuwa riba, toa kama una uwezo. Uwezo ni upi? Asije akakufanyia jambo baya, asije akakudhuru, asije akakuua, asije akakupiga. Lakini ukiona italeta madhara, la dharara wala dhirara, atakuja kuniua, atakuja kunipiga, atanifunga, mrudishie hela yake hata kama ya riba, kwa sababu asije kuleta madhara akakufanyia jambo kubwa zaidi, ukafanya operation, mambo ya kuumwa na mambo mengine. Lakini kama unaona huyu namudu, mpe hela yake ile ya kesh, Ya riba usimpe, kama endapo hakuna ugomvi, hakuna matatizo, hakuna hofu. Lakini ukiona ataletea matatizo, wewe mrudishie hela yake. Mungu amejua ukweli wako, tubia kwa Mungu wako. Wallahu a'lam.
Shukrani sana Sheikh Hussein. Kaka, umeelewa vizuri hapo eh? Maana yake sasa hivi kama ni hawa watu wa Tigo na wenzao ni lazima uwape, kwa sababu hata ukirudisha kile kile cha juu, usipokirudisha wanajua wenyewe watakichukua vipi. Kuna siku utafanya muamala wa kawaida utasikia fyu wamekifyatua na kile. Kwa hiyo ni kurudisha tu haki ya watu. Haya, swali la mwisho kaka, njoo haraka haraka.